Video queen maarufu Agnes Gerald Masogange. Hukumu ya kesi yake leo imeweza kutajwa ambapo imeamuliwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa aende jela miaka 3 au alipe faini ya shilingi milioni 1.5 fedha halali za Kitanzania, ambapo Agnes Gerald Masogange amefanikiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1.5 fedha halali za Kitanzania, na hivyo kuanzia sasa yuko huru. Mahakama hiyo ilimtia hatiani msanii huyo wa video ama video queen ama video vixen kwa matumizi ya madawa ya kulevya aina ya heroin na oxazepam ambayo ni haramu kutumika hapa nchini. Basi hivyo Agnes Gerald Masogange yuko huru baada ya kuachiwa huru na mahakama hiyo baada ya kulipa faini ya shilingi milioni 1.5. Basi kwa habari mbalimbali za entertainment, michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zote tunazoziweka katika chaneli yetu, na hakikisha umebonyeza kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka habari mpya. Asante sana.